Ya karibu mtazamaji, ni kujuza ilivyoandika magazeti, ikiwa leo basi ni Jumatano ya Oktoba 12, 2016. Nimekamata gazeti la Habari Leo. Habari kubwa inayoongoza katika gazeti hili ni watumishi sasa kuhakikiwa majina. Ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Kumradhi. Serikali imesema uhakiki wa watumishi wa umma utakamilika ndani ya mwezi huu, hivyo nafasi zilizoachwa wazi baada ya kuondolewa kwa watumishi hewa zitaanza kujazwa. Ni gazeti la Habari Leo. Habari nyingine inasomeka njegere pori zaua watatu taabani, asasi 15 za piga debe ndoa za jinsi moja, serikali yasema hatua kali za kisheria zitachukuliwa. Bakhresa kujenga viwanda vingine vya matunda chakula ni habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru, Waziri Mwakyembe afichua siri nzito inafanywa na mashirika makubwa ya misaada duniani, akerwa mpango wa wanafunzi kufundishwa ushoga shuleni, ataja mikoa 11 iliyolengwa kuwa ngome ya upuuzi huo. Bakhresa kuongeza viwanda vya matunda ni habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Wafuasi CUF kortini kwa kukutwa na mabomu 10. Lakini habari nyingine iliyoandikwa katika ukurasa wa mbele kwa uzito wa juu ni ujambazi, uporaji janga katika jamii, ni kauli ya UVCCM. Gazeti la Majira lenye limeongozwa na habari inayosomeka mtandao wa ushoga, Waziri Mwakyembe awashtukia matajiri, asema mikoa 11 imechaguliwa kuanzisha klabu zao, azionya asasi zinazoshiriki kuwafanyia kampeni. UVCCM yasema ujambazi, uporaji ni janga katika jamii. CUF Tanga wamgomea Lipumba, wadai hawatampokea, wasema si mwanachama. Ni habari kubwa pia katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Majira. Gazeti la Jambo Leo, habari kubwa inasomeka ufadhili elimu ya juu wasotea mikopo, ni habari kubwa katika gazeti hili. Lakini habari nyingine inasomeka sababu 11 za kichaa kwa Watanzania zatajwa. Tanga nao wamkataa Lipumba, ni habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito juu kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti la Jambo Leo. Gazeti la Mtanzania asubuhi ya leo limeongozwa na habari inayosomeka polisi wapya walilia mishahara miezi 4. Serikali yakiri uhaba wa dawa hospitalini, ni habari nyingine iliyoandikwa kwa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Lakini kuna habari inayosomeka Maalim Seif amdhibiti Lipumba benki, na habari picha inaonyesha siku ya mtoto wa kike mkazi wa Kahama mkoani Shinyanga Enoch Kuyela akiwa amebeba watoto wake Naomi na Helen kuzunguka katika mitaa ya jiji la Mwanza. Hiyo ni katika siku kusherehekea siku ya mtoto wa kike duniani hapo jana. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Nigeukie kurasa za michezo na burudani, nikianza na gazeti la Champion, gazeti mahususi kwa ajili ya kuandika habari za michezo na burudani. Manji ajitoa Yanga Sports Club, atangaza rasmi kung'atuka, adai hataki tena mambo ya mpira. Ni habari kubwa katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Champion. Ni habari nyingine inasomeka Haji Mwinyi asema anakwenda Simba, amtisha Shabalala, amwambia kisa kichuya Simba wapewa onyo kali. Ni habari katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Champion. Lakini gazeti hili hili ukurasa wake wa nyuma umeandika Pogba apiga bao la mita 30, majembe ya merejea Arsenal. Ni habari nyingine kubwa katika ukurasa wa nyuma gazeti hili. Lakini kuna nyingine inasomeka mwamuzi mtata apewa Liverpool na apewa mechi ya Liverpool na Man United. Gazeti la Habari Leo michezo, hatutambui Yanga kukodishwa ni kauli ya TFF. Simba Azam kazi nzito ligi kuu, na kuna msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara hapa unaweza ukapata katika ukurasa wa michezo gazeti la Habari Leo. Gazeti la Uhuru michezo, Manji yapingwa Yanga, Kapombe aitesa Azam ni habari kubwa za kimichezo kwenye gazeti hili. Lakini gazeti la Majira, TFF wataka nakala za Yanga kuhusu ukodishwaji, nani kuendeleza ubabe VPL leo ni habari nyingine katika ukurasa wa michezo wa gazeti la Majira. Jambo Leo, Simba Yanga Azam FC kazi kazi leo. Nape asema tupo tayari tukose mapato ya Simba na Yanga. Gazeti ya Mtanzania michezo, TFF yasema hatutambui Yanga kukodishwa. Kwa muhtasari ndivyo walivyoandika magazeti asubuhi ya leo. Nikurejeshe kwa Elisha Elia.